Yes, jina linalotrend katika habari za burudani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hapa nchini Tanzania kwa sasa ni Kizzdaniel. Hii ni kutokana na yeye kutajwa kushikiliwa na jeshi la polisi la hapa kwetu nchini Tanzania baada ya kuchukua pesa ama kuvuta mkwanja ama kupokea malipo alafu kugoma kwenda kuperform katika tamasha ambalo alipaswa kuwepo bwana, tamasha la Summer Amplified lililoandaliwa na Straight Up Vibes. Bwana, usiku huu wa kuamkia leo kilizuka kizaazaa kwelikweli baada ya mashabiki kulipa pesa na kutarajia kuona performance ya Kizzdaniel, lakini Kizzdaniel hakuweza kutokea, hivyo vyupa vilirushwa kwelikweli jukwaani, MC akala kona, ma DJ wakala kona, hakuna mtu yeyote aliyebakia pale jukwaani. Mabodyguard nao pia wakatimua mbio bwana, jukwaa likabaki jeupe kama unavyoweza kuona hapa. Yes bana, sasa unajua mchongo ulikuwaje? Issue ilikuwa ni kwamba Straight Up Vibes walikuwa wameandaa tamasha la Summer Amplified ambalo lilifanyika Agosti 7, yani tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022, ambapo Kizzdaniel aliingia mitini na Straight Up Vibes hii leo wakatoa taarifa ya kuomba radhi. Na taarifa hiyo inasema, sisi katika Straight Up Vibes tunasikitika sana kwa kilichotokea kwenye tamasha la Summer Amplified Agosti 7, 2022, ambapo Kizzdaniel hakutumbuiza kama ilivyotarajiwa. Tunakubali kwamba hii imetusababisha kuvunjika moyo kwa wateja wetu waaminifu na wadau muhimu wa muda mrefu waliohusika. Tunachukua hatua zinazofaa katika kushughulikia suala hili kwa ukali na kuhakikisha umma na mashabiki waliopita na kuhudhuria kwamba tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha tunaweka hali vizuri. Tunaomba subira yao tunaposhughulikia hili. Straight Up Vibes ni kampuni inayoheshimika na iliyojijengea sifa thabiti. Kuridhisha wateja wetu siku zote imekuwa jukumu letu kwa miaka mingi ambayo tumekuwa katika biashara hii. Tutawasiliana kwa hatua zaidi zinazofuata. Asante kwa kuelewa. Imeandikwa na Damian Mapala, mkuu wa mawasiliano kutoka huko Straight Up Vibes. Bana, yes, hiyo ndo taarifa kutoka Straight Up Vibes wenyewe ambao ndio waandaaji rasmi wa hii concert ama hili tamasha la Summer Amplified ambalo limefanyika usiku kwa mkia hii leo, yani Agosti 7. Bana, balaa ilikuwa ni balaa kwelikweli baada ya mashabiki kuto kumuona Kizzdaniel jukwaani, wakati wengi walilipa kiingilio kwa kutegemea kwamba wataona performance ya Kizzdaniel. Lakini katika video hii ambayo inamuonesha Kizzdaniel akikamatwa, amesikika mtu akisema kwamba Kizzdaniel, nilikwambia, nilikwambia twende ukazingua. Sasa haya ndo ambayo yamekuja kutukuta. Yes, ukisikiliza video hii utasikia bwana, kuna baadhi ya sauti zinasikika kimwambia kwamba mtu huyu anazungumza kwa Kiingereza akisema kwamba I begged you for 2 hours. Yani wenzao walikuwa wakimwambia bana, lakini yeye akajifanya asikii. Na hii ndio inaonyesha kwamba Watanzania nao kumbe kuna muda unafika uoga huwa wanauweka pembeni baada ya kuonyeshwa dharau, huwa sometimes wanashindwa kuvumilia. Ukitazama video hii ambayo vurugu ilianza, utagundua watu walikuwa serious kweli kweli, kwa sababu kurusha vyupa katika jukwaa kubwa kama hili, aisee, hii inaonyesha kweli watu walikuwa wamechoshwa na kitendo hiki ambacho kwao wao nadhani walikitafsiri ni kitu kama dharau hivi. Sasa leo Kizzdaniel ametrend, na hii ni baada ya Straight Up Vibes wenyewe kuahidi kwamba watamchukulia hatua kali kweli kweli ambazo zitakuwa ni kama faraja pia kwa mashabiki ambao walilipa kiingilio lakini wakaangushwa na Kizzdaniel ambaye hakutokea jukwaani hapo. Yes, hivi sasa Kizzdaniel yupo mikononi mwa polisi. Tutazidi kukujuza kile kinachoendelea baada ya mambo mengine ama hatua nyingine za kiusalama Kuendelea. Yes, hata kwa upande wa Nigeria pia bwana, habari hii imetrend kweli kweli. Vyombo mbalimbali vya habari vya kutoka huko Nigeria, lakini pia hata mitandao ya kijamii kutoka huko Nigeria, habari hii imekuwa ni trending kweli kweli baada ya Kizz Daniel kutolewa mkuku mkuku na jeshi la polisi kutoka hotelini ambapo alikuwa amejituliza, huku akipuuzia kwenda kuperform katika jukwaa ambalo alikuwa tayari amekwisha kulipwa. Sasa jioni hii polisi wamepita naye bwana, wamemzoa. Yes, lakini swala la wasanii kutotokea kwenye matamasha ama kwenye kumbi za starehe ambazo wametakiwa kutumbuiza na tayari wamekwisha pokea pesa, lakini wanapuuzia tu kutokea, hili si swala geni bana. Hata Harmonize pia juzi kati tu hapo, siku si nyingi bana, naye pia nchini Kenya pale aliingia mikononi mwa polisi kutokana na sakata kama hili hili. Harmonize alikamatwa na jeshi la polisi nchini Kenya akidaiwa kutotokea kwenye klabu kadhaa ambazo alikuwa amekula pesa kwa ajili ya kwenda kupiga show nchini humo, lakini hakuweza kutokea. Sasa Wakenya bwana, kama tunavyojua huaga hawana shughuli ndogo, japo mchongo wa Harmonize ulikuja kumhusisha pia na Eric Omondi kwamba Harmonize alimpiga Eric Omondi, lakini suala lingine ama ishu nyingine ambayo ilisababisha Harmonize kukamatwa pia ni pamoja na kuhesabika kama msanii ambaye amekwenda kufanya utapeli nchini humo kwa kupokea pesa za waandaaji wa matamasha na kushindwa kutokea katika matamasha ambayo amekula pesa zao. Bwana, sasa nadhani huu ni muda wa wasanii kuwa na heshima bwana kwa mashabiki zao, kwa sababu star mkubwa kama Harmonize ama star mkubwa kama Kizz Daniel anapopokea pesa na kushindwa kutokea katika tamasha, hii ni wazi kuwa kuna mashabiki ambao walilipa pesa kwa sababu ya kwenda kumshuhudia yeye kama yeye na si mtu mwingine. Sasa anaposhindwa kutokea isee, huko kuna wavunja moyo mashabiki wengi sana, na hiki kitu ndicho ambacho huwa kinaibua hisia za hasira miongoni mwa mashabiki, na mashabiki wengi wao huwa wanaanzisha vurugu kwa kuwa wamelipa kiasi cha pesa, na sometimes huwa wanalipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kwenda kuwaona mastaa hawa, lakini unakuja kuambiwa kwamba hayupo ama hatokuja. Habari hiyo huwa ni habari mbaya kweli kweli. Sasa hapa kwetu nchini Tanzania, katika jukwaa hilo ambalo lilikuwa limeandaliwa na Straight Up Vibes, balaa limetokea bwana. Wabongo wamerusha vyupa kweli kweli, vurugu zilikuwa ni za kutosha kiasi cha mabouncer kushindwa kuzuia ugomvi huo. Lakini taarifa ambazo tunazo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mchongo wa Kizz Daniel kushikiliwa na jeshi la polisi la hapa nchini Tanzania. Hii haijalishi ukubwa wake katika industry ya muziki ama kuwa yeye ni msanii wa kimataifa. Hilo bwana, jeshi la polisi Tanzania limeweka pembeni na kumkamata Kizz Daniel, na video yake imekuwa ikisambaa kweli kweli ikimuonyesha akipanda katika gari la polisi na kupelekwa kituoni kwa ajili ya kusubiri sasa hatua zaidi za kisheria, huku Straight Up Vibes wao wakiwa wametuamini kwamba lazima walishikilia hili swala mpaka kieleweke. Sisi tutazidi kukujuza juu ya yote yanayoendelea katika sakata hili. Mimi naitwa Charles Skills, hii ni The Third TV. Subscribe right now ili usipitwe na habari zote za burudani, breaking news pia like this one. Subscribe.